Tahadhari, tahadhari kwa warokore na Wakristo wote popote pale ulipo, na wewe ambaye umejaliwa neema ya kusikiliza ujumbe huu wa leo, nasema kwamba hii ni tahadhari kali sana, ni tahadhari mpendwa. Chukulia ujumbe huu kwamba ni ujumbe wa haraka sana, ni ujumbe muhimu sana kwa maisha ya warokore, watu wa dini, waenda makanisani, Wakristo, na wewe ambaye unasema mimi sio Mkristo, mimi sio nini, asina dini. Mpendwa, ni ujumbe wa haraka sana, na kwa kuwa umeweza kusikiliza ujumbe huu, ninakusihi kwamba usikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia wape ndugu na jamaa na watu wengine, mpendwa, wasikilize ujumbe huu. Ni ujumbe ambao utaenda kuokoa maisha ya wengi, ni ujumbe ambao utaponya maisha ya wengi. Mpendwa, ninaposema kwamba wape watu wengi ujumbe huu, simaanishi kwamba nahitaji ma followers, sio kwamba nahitaji ma subscribers. Hapana mpendwa, ni kwamba ujumbe huu ni tahadhari, ni onyo. Maana katika dunia hii ya leo tunaona wazi watu wanavyohangaika, watu wanavyoteseka, watu wanavyo ateswa mpendwa, katika maisha haya, eti wanamtafuta Yesu, eti wanamtafuta Mungu katika njia na sehemu mbalimbali. Na ndio maana ujumbe huu ni ujumbe ambao utakusaidia wewe, sio pendo kwamba najihubiri mimi, ni ujumbe au ni neno la uzima. Yaani wewe uache kuteseka, uepuke kuteswa na hawa mashetani waliojaa katika dunia hii ya leo. Kwa hiyo mpendwa, ninakusihi sana ufanye hivyo, wape watu, sambaza ujumbe huu ya ndugu na marafiki ulio nao, waonyeshe ujumbe huu ili kwamba wasikie mpendwa, na wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo pendwa, na wewe mtazamaji, amani, neema na ushindi na uwepo wa Baba Mungu upate kuwa pamoja na wewe papo hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kuushinda ulimwengu kama vile maandiko yasemavyo mpendwa, kwamba sisi tusiupende ulimwengu bali tumupende Mungu mpendwa. Kwa hiyo nami nina furaha kuona kwamba wewe unampenda Mungu na najuaje unampenda Mungu mpendwa? Ni kwa sababu wewe unampenda Yesu. Unajua kwamba Yesu ni yote katika yote ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami ninakuhakikishia kwamba ukiendelea kukaa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliye kufia mimi na wewe pale msalabani, lazima utashinda mpendwa. Japo wanaona kwamba wewe wamekuweza, labda wamekuroga au sijui ni nini, mambo mengi wanakutendea maovu, wanaona wewe unaishi maisha yasiyo ya furaha kwa mwonekano wa nje, wanaona kwamba wewe unateseka mpendwa. Wewe mpendwa, usikubali kumpa shetani nafasi na kiburi hicho cha kujigamba na kujivuna kwamba anakuweza. Shetani hakuwezi wewe. Shetani anawaweza hawa ambao wanachanganya ya Mungu, dini ya Yesu, dini, upagani, uzinzi, uasherati, vyote wanaweka kwa pamoja. Mungu wetu ni mtakatifu, ndani yake mpendwa hatuoni takataka na maovu yote. Alafu nasema kwamba unamwabudu Mungu aliye hai, utakuwa unamwabudu shetani. Na ndo wengi wenu muko katika mazingira haya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Dunia imeisha mpendwa. Tunaishi katika nyakati za nyakati za mwisho, yaani tuko ukingoni. Kama wewe haulioni, Kama wewe hauna macho ya kiroho, wewe ndio yule utapinga haya tunayoyahubiri. Unasema it has been 2000 years na watu wamekuwa wanahubiria injili ya kusema kwamba dunia imeisha. Mbona sasa dunia inaendelea? Wewe una miaka mingapi? Mjinga ni wewe. Wewe hapo ulipo una miaka mingapi? Waliotangulia unafikiri wanasubiria nini? Kwa hiyo wapendwa, tuache kupotoshwa na hawa waovu ambao wamejaa dunia yote. Wanawaonyesha mambo ya ulimwengu, wanawafanya kuipenda au kuupenda ulimwengu na dunia hii. Na kipindi maandiko matakatifu yanatuambia tusiupende ulimwengu kamwe. Na ndiyo maana katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe ambao ni onyo, ni tahadhari. Na ujumbe unasema onyo juu ya wapinga Kristo na waongo. Wapinga Kristo au ni tahadhari kwenu warokore, tahadhari kwenu wa Kristo, tahadhari kwako wewe ambaye haujaokoka na sasa unatazama, unaona tu miujiza mingi inayotokea, ugawaji wa pesa unaoendelea, ugawaji wa vyakula unaoendelea. Ninyi mnaamini kwamba hawa ndio watumishi, hawa ndio watumishi. Mtumishi asiyekwambia uache dhambi, nasema hili na unisikilize, labda wewe ni mhubiri. Nasema kwamba yeyote anayehubiri hawaambii wanadamu watubu dhambi, waishi mkao wa kuondoka na kutoka hapa duniani, wakae mkao wa msafiri, yaani wa kwamba muda wote wako tayari kwenda na kuondoka. Huyu asiyekwambia kwamba utubu dhambi, uishi maisha matakatifu, usiupende ulimwengu, huyu ni mwongo, huyu ni wa shetani. Haijalishi wewe unahubiri yani una wafuasi 1,500,000, una bilioni 1 wafuasi, na kuambia hivi, wewe ni shetani, wewe ni shetani, wewe usiyekemea maovu ambayo yamejaa katika dunia hii. Nasema wewe ni shetani, wewe ni, yani wewe sisemi, yani sijui utakuwa ni binti wa shetani au mdogo wake na shetani, maana ni zaidi ya hayo. Yani unaona hata serikali yenu inatenda maovu, alafu wanakuja wanakuambia serikali na dini. Sisi sio dini mpendwa. Yani hapo ndio watu wengi wamepumbazika. Pendwa, sisi hatuhubiri dini. Dini gani? Dini gani nayohubiri? Na mhubiri Yesu Kristo, yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kama taifa lenu linaheshimu taifa la Marekani, inasema ni taifa kubwa, au taifa la Urusi. Je, Yesu naye ambaye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yani kidole chake Yesu Kristo akinyosha kidole hiki juu ya taifa lenu, pendwa, lolote atakayotamka yatatokea. Hata tuje tumajeshi twenu tujipange, tupolisi tunato nyanyasa watu, tupange mstari tuna yani wengine hata matumbo yamejaa, eti ni mapolisi, eti ni wanajeshi wamejipanga vizuri, eti wanajeshi wa Marekani, wa Urusi. Kidole cha Yesu Kristo akinyosha hivi, mnakufa kama sisimizi, kama panzi ninyi mutakufa kama inzi akinyosha kuwaadhibu kwa maovu na ubaya na unyanyasaji na mateso ambayo mnayafanya au mnawafanyia, mnawatendea wale wanaosimamia haki. Mnaambia wewe dini hapana, msiingie kwenye serikali. Mtumishi wa kweli hahubiri dini, anamhubiri Yesu Kristo na anawaambia wanadamu wote wote wote. Rais wa Marekani, waziri mkuu wa Uingereza, rais wa Ufaransa, rais wa China, rais wa Urusi. Yani mpendwa, hakuna binadamu aliye bora, hakuna binadamu aliye juu ya mwingine, labda tuwe na Yesu. Haleluya mpendwa, hao wengine wote acha tuwashambulie na neno mpendwa. Hao hao marais, watu wana mataifa yao, watu wanateseka. Na kibaya zaidi sasa, hawa ndio wanaruhusu hawa wapinga Kristo, hawa manabii wa uongo, hawa waovu ambao wanakusanya sadaka na michango yenu, ila hawaambii Yesu hata siku moja. Na kweli mmejazana, yani mpaka wakati mwingine mimi nashindwa elewa, hivi kweli wanadamu mna akili? Yani wewe ni baba una watoto, wewe ni mama umezaa watoto, mtu anakwambia ni mwanamke, anasema yeye ni Mungu. Mtu mwingine anakwambia mimi ni mzee wa upako na tena miujiza mimi. Na wewe una akili timamu, wewe una watoto. Mwingine anakwambia mimi ni Yesu. Mwingine anakwambia kipindi cha Yesu kilishaisha. Mwingine anakwambia Yesu sio Mungu. Na unajua hawa watu nao waongelea, hawa wapinga Kristo wanatumia hata maandiko matakatifu. Usije ukajidanganya kwamba mtu hawezi kukupotosha kwa kutumia maandiko matakatifu. Anaweza mpendwa, maana hata shetani alitaka kumpotosha Yesu kwa kutumia maandiko matakatifu kipindi kile alipokuwa anamjaribu. Unajua alimwambia nini? Alimwambia imeandikwa, yani kwenye kile kitabu chenu, kwenye maandiko yenu matakatifu, shetani anasema imeandikwa. Sasa ninyi watoto wachanga wa mambo ya kiroho, serikali zenu zinaruhusu hawa mashetani wanaowatesa siku zote, wanaowataabisha, wao tu wanawaonyesha utajiri, mali, pesa, mafanikio, kuwa mtu mkubwa, ama upate mwanamke mzuri mwenye makalio, sijui upate mwanaume sijui mweupe, sijui mambo ya upumbavu na ushetani na ujinga. Cha kusikitisha wapendwa, mnakimbilia huko. Mimi nakwambia hii leo, Yesu anarudi. Yesu anarudi saa na muda na wakati wewe usioudhania utahitajika kutoka au kutolewa kwenye hili mwili. Hili ni vumbi, yani wewe unajiangalia, au ni mweupe sana, mimi ni kama wazungu. Shetani mdogo wewe. Ha, mimi nimeumbika, angalia shepu yangu na nini, kapepo na kajini jini hivi. Yani shetani kabjini wewe, nimeumbika, angalia nilivyo. Kama hako kamwili kako hakamtukuzi Yesu huyu. Yesu ninayemhubiria Bwana mabwana atakuunguza kwenye moto kweli, utateseka milele yote. Hawa ambao umewapelekea sadaka na vikumi, wewe ni malaya, hawakwambii waache dhambi. Kama hawa pumbavu tunaowaona koporasikari ya kaparasi. Haleluya! Pendwa, tusome maandiko matakatifu. Kumbuka ujumbe wa leo unakuambia kwamba ujiepushe mpendwa, maana hii ni onyo au ni tahadhari juu ya wapinga Kristo na waongo. Wamejaa, wanatumia neno, wanatumia maandiko matakatifu. Utawajuaje mpendwa? Tusome maandiko matakatifu katika Yohana wa kwanza sura ya 2, tuanzie mstari wa 18 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: watoto wadogo, huu ni wakati wa mwisho. Anawaita watoto wadogo, sio kwamba hawa ni watoto, yani kama hawa watoto wako, hapana. Anaongea na wewe ribaba rijinga inayokimbilia maji ya upako.
Anaongelea na wewe mama lijinga na lipumbavu inayokimbilia maji ya upako, mafuta ya upako na dawa za kumpaka mume wako. Watoto wadogo, wewe unayeamini kwamba utaingia mbinguni kwa sadaka, hawa ni ninyi watoto wadogo. Wewe unayeamini kwamba mbingu ni ya matendo yako, na kipindi Yesu Kristo alifanya yote. Kwa hiyo anasema watoto wadogo, huu ni wakati wa mwisho. Kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja, hivyo basi wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja. Kwa hiyo ulisikia kwamba mpinga Kristo anakuja, lakini sasa hivi anakuambia kwamba wapinga Kristo wamejaa dunia yote. Anasemaje? Anaendelea kusema, maandiko yanaendelea kusema kwamba kutokana na hili twajua kwamba huu ni wakati wa mwisho. Sasa wengi mpaka mnaanza kujiuliza, hivi nitafahamuje kwamba huu ni wakati wa mwisho? Amesema hivi kwa sababu sasa hivi tunaona wapinga Kristo wamejaa dunia yote, kwamba wewe tayari fahamu, japo tunaishi mpendwa, japo lizaliwa ukawa na mwaka mmoja, miaka miwili, sasa hivi ni baba lijinga la maji ya upako, mafuta ya upako, masadaka na matoleo na nini. Una miaka 40, miaka 50, unadhani kwamba dunia haijaisha. Amesema mpendwa, nakumbuka hii maandiko haya yaliandikwa miaka hiyo, wewe na mimi, yani hakuna hata tetesi, labda tu katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama huu, mimi na wewe mpendwa, kulikuwa hakuna taarifa yoyote kama tazaliwa. Wakaandika maandiko haya, kumbe wapinga Kristo walikuwa wamejaa kuanzia kipindi hicho. Hebu sasa niambie, wakati tulionao wapinga Kristo ni wangapi? Wameshakuwa ni mabilioni mabilioni, na ndio maana wana wajinga wajinga eti unajua na hii hali ya watu kujifanya wajuaji sana, wameelimika sana, ni wana, yani watu wanaoona mbali, wanaofikiria sana kuliko kumpita Yesu na hawa waliotuletea maandiko matakatifu. Shaona wajinga nakwambia hivi, huyu Mungu sio wa kabila, Yesu sio wa kabila la Yesu sio wa taifa la. Sasa huyu Mungu atakuwa ni wa huyu ni mpumbavu, mjinga, mtu ambaye yani anaishi ndani yake, anaishi kwenye akili zake yeye mwenyewe tu. Umesomeshwa ukafundishwa, yaani unaonekana kama wanatheolojia wengine, watu ambao wanatumia maandiko matakatifu kuwapotosha ninyi. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mpendwa, hatutajuaje huu ni wakati wa mwisho? Kwa sababu wapinga Kristo ni wengi sana, na hawa wote wanatengeneza yule mpinga Kristo ambaye na yeye yupo somewhere. Ulishasikia wazi kwamba kama hili haulifahamu mpendwa, ni kwamba makao makuu ya dini moja huko Abu Dhabi yalisha kamilika, kwamba wewe Mkristo na yule Muislamu na wale wa Mayahudi au Judaism, kwamba ana hawa wengine wadogo wadogo, kwamba sote tunaweza kukutana au kukusanyikia mwenye lile jengo limoja ambalo limegawanywa tu visehemu tofauti tofauti, lakini ni jengo hili moja la kishetani ambalo huyo papa yenu Papa Francis na hao viongozi wa Kiislamu na hao maaskofu wenu wa makanisa ya kirokole au ya Kikristo, maana sio kwamba hawafahamu haya, wanafahamu wazi, wameshaandaa hayo yote, wakatia saini, wakakubali kwamba kwa nini tusiwe kama wengine. Ana ndio maana ukiangalia mpendwa, kwenye mtandao wa Roman Katoliki, dini ya Roman Katoliki, waliandika wakasema kwamba Kwamba dini zote duniani kwamba ni njia moja tu, kwamba zote ni njia au ni wanasema dini zote ni njia za kumwendea Mungu, kwamba hizi dini ni kama lugha tu, ni kama unaona shetani alivyo mjanja. Na hawa ndio viongozi wenu mnaowafuata wapendwa, wapinga Kristo ndio hawa. Unajua dini zingine ni za wapinga Kristo 100%. Mtu anafia dini, hao ni Mkatoliki. Yesu umemweka wapi? Yesu sio wa dini. Yesu Kristo sio wa dini. Yesu Kristo sio wa dini. Narudia, Yesu Kristo sio wa dini. Yesu Kristo sio wa dini lenu mpendwa, mashahidi wa Yehova, wa Sabato, kufani huko. Yesu sio wa dini. Yesu sio wa dini. Unafia kwenye dini. Yaani mtu yuko radhi kufia dini eti anaenda mbinguni. Mbinguni ya nani? Pendwa, walioenda mbinguni ni wale waliofia habari njema za ufalme wa Mungu, wakilihubiri neno la Yesu Kristo au injili ya Kristo. Ndio maana unasikia wengine walikatwa vichwa, wengine walipigwa mawe wakafa, wengine walisulubiwa kichwa chini miguu juu. Alafu mtu mjinga anakwambia mimi siwezi nikapitia hayo bwana. Majamaa hawakuwa smart, walikuwa hawajasoma sana. Mimi nina degree 7, siwezi. Mimi nina ujanja ujanja, na ndio maana wewe kweli unahubiri ujanja tu. Watu mpaka mnatekwa. Paulo, acha tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo jiepushe na dini, epukana na dini siku ya leo. Toka ndani ya dini mpendwa, njoo kwa Yesu, ishi maisha matakatifu. Penda au tenda, fanya yale yanayompendeza Mungu na tii amri zake Mungu, sio za wanadamu. Na wewe labda ni mhubiri, wewe ni mchungaji, uko chini ya dini au ya mwongozo wa dini au dhehebu fulani. Nasema mpendwa, fanya yanayompendeza Mungu, tii amri za Mungu, sio za askofu wenu. Mimi nawaambiaga siku zote, sio kwamba mimi sitii mpendwa, lakini mimi ukisema uongo mpendwa, hata uwe nani, nakwambia wazi, wewe haukemei maovu nayaona. Eti unaishi kiprofessional. Unajua huku kwa wazungu ndio wanasema, yani uhubiri kiprofessional uonekane wewe yani ni mtu aliyesoma, msomi. Injili hizi sio za kuwaleta watu kwa Yesu wapendwa. Mimi ukiniambia ujinga ujinga mpendwa, hayaendani na neno, hatusikilizani. Lazima nikwambie wazi, lazima na mimi nikuhubirie wewe. Sasa wa viongozi wenu wanaowakandamiza na kuwanyanyasa, wewe usiongee tofauti na vile sisi tumewaelekeza. Unatuelekeza na mtu unaona wazi anasema na kuelekeza mambo ambayo yako kinyume na maandiko matakatifu, alafu nasema Bwana, mimi siwezi kutoka kwenye dini bwana, nikitoka ni kama tayari nimejiletea hukumu. Hivi watu mna akili gani? Una akili gani wewe? Ukitoka kwenye dini unaona kama Mungu amekuhukumu. Mungu aliyetengeneza dini uniambie ni nani? Kama Yesu alikuwa ni wa dini, uniambie alikuwa anasali dini gani? Wajinga mtaanza kusema alikuwa ni Mroman Katoliki. Wewe, hiyo ni Roman Empire. Ile tawala ya Kirumi ile. Hao ndio wameanzisha ushetani huo na dini ya kishetani hiyo. Alafu ndio wanakudanganya kwamba wao ndio mama yenu amewazaa yeye. I don't know. Anyway, tusome maandiko matakatifu mpendwa, tuendelee kusoma. Kwa hiyo akasema kwamba walitoka kwetu, huu ni mstari wa 19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu hasa. Kwa maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini kutoka kwao kulionyesha kwamba hakuna hata mmoja wao aliyekuwa wa kwetu. Wewe mpendwa, Usiyependa kusikia au kusikiliza injili ya Yesu Kristo inayokuambia kwamba uishi maisha matakatifu, mimi nataka nikwambie kwamba wewe umeshajitoa ndani ya Yesu Kristo, na kweli wewe sio mmoja wetu. Maana wengine hapa wengine au sisi hapa tuna ikubali injili ya Yesu Kristo. Hata uhubiri Yesu, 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 ukaenda kwamba wapendwa, ishi maisha matakatifu, oh, mpokee Yesu Kristo, mpende Yesu Kristo, tembea na Yesu Kristo, yaani ukahubiri neno hilo tu, mimi nitakuwa na furaha kukusikiliza mpendwa, nitakuwa nasema hii injili imechemka kweli kweli. Haya mengine ya uelewa watu, yani kutoa uhamasishaji, pendwa, fanikiwa hivi kwenye maisha, tenda hivi, sijui nani. Ya nini wapendwa? Ya nini tunapoteza muda mwingi kuongea mambo mengine ya upuuzi mengi tu, mambo ya upuuzi mengi tu. Angalia hivi, oh, mtu mpaka anaanza kukuletea historia fulani fulani tu, hadithi fulani fulani tu. Hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Tunataka mamilioni na mabilioni waje kwa Yesu. Sasa watamwaminije ambaye hamumhubiri Yesu? Maana mahubiri mengi ya leo hawa mhubiri Yesu Kristo, na ndo hawa waongo. Waongo na wapinga Kristo wanahubiri mafanikio, injili zao za maji na mafuta ya upako na udongo wa upako, oh sijui nguo za ndani za upako, oh sijui nini nini, mafanikio, oh kutoboa kwenye maisha. Hiyo sio injili wapendwa. Sisemi kwamba haya sio mambo mazuri. Haya yangekuwa ni mafundisho nje ya kukaa au ya kuja mbele za Mungu wapendwa. Yangekuwa ni mafundisho tofauti kabisa na kuhubiri neno, na yakawekwa wazi kwamba hii sio injili mpendwa, tunafundisha ni mafundisho fulani. Lakini sasa cha muhimu, kazi ya kwanza kabisa ni kukuambia wewe uishi maisha matakatifu. Acha ujinga, mtafute Yesu kwanza, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema kwamba oh, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Yaani ile haki ni kumaanisha kuishi maisha matakatifu. Wewe mtakatifu mpendwa, na wewe binafsi hauwezi. Ni pale tu utakapoyaweka maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Yesu anakuja, anaingia, anaishi ndani yako, na Mungu anaishi ndani yako. Kwa hiyo wengi wenu mmeshatoka ndani ya Yesu Kristo, mko ndani ya dini. Kwa hiyo anasema ndio maana mmeondoka, ninyi sio wa Yesu anyway. Anasema lakini ninyi mmetiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi nyote mnaijua kweli. Asiwaandikii kwa sababu hamjui kweli, bali kwa sababu mnaijua, nanyi mnajua hakuna uongo utokao katika kweli. Unajua wazi mpendwa, hauwezi kusikia uongo ndani ya ukweli, na hauwezi kusikia ukweli ndani ya uongo. Na hii ni kweli isiyopingika mpendwa. Narudia kukwambia kwamba hauwezi kusikia uongo ndani ya kweli, na hauwezi kusikia kweli ndani ya uongo, na huu ni ukweli usiopingika. Kumaanisha ni kwamba hauwezi kumpata Yesu ndani ya dini. Watu wa dini ni watu waliokufa mpendwa. Yesu Kristo mpendwa, yeye ndiye njia, kweli na uzima, na hauwezi kupata kweli ndani ya dini kama hakuna Yesu kule. Hauwezi kupata uzima ndani ya dini kama hakuna Yesu. Hauwezi mpendwa kuokoka usipochukua hatua hiyo mwenyewe, ukakiri kwa kinywa chako na ukaamini kutoka moyoni. Na amesema yeyote anayemwamini Yesu, yeyote anayekaa ndani ya Yesu Kristo mpendwa, Amesema unaweza kuomba lolote. Kwa hiyo unasahau kukimbia na kupeperushwa na mahubiri na mafundisho ya watu wasiokuambia kwamba Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Pendwa, hakuna njia nyingine, hakuna lolote ambalo mimi na wewe tunaweza kufanya tofauti na kumkubali Yesu Kristo. Kwa hiyo amesema kweli mnaifahamu. Na mpendwa, ni kwamba amesema na ninyi mmetiwa mafuta. Mafuta mpendwa, kwa lugha nyingine ni Roho Mtakatifu. Usiende, maana wewe mwingine ataanza kutafsiria kwamba unasikia njoo nikupake mafuta, mafuta haya ni ya Mungu. Hapana pendwa, hapa ni tofauti. Anakwambia ni mafuta, yani Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu uliyempokea kutoka kwa Mungu. Huyu, haya sio mafuta unayoyapokea kutoka kwa nabii yenu hawa wa uongo. Sio mafuta unayoyapata kutoka kwa mitume wenu hawa wa uongo. Sio mafuta haya mnayoyapata au mnayopakwa na maaskofu zenu wakiwafanya mwe watumishi na kipindi mmemaliza kusoma theolojia. Sio mafuta unayoyapakwa kutoka kwa mchungaji wako. Hapana mpendwa, ni Roho Mtakatifu. Huyu unapokea moja kwa moja directly kutoka kwa Mungu aliye hai. Sasa shida na tatizo ya warokole wa Kristo waenda makanisani wengi ni kwamba mmepakwa mafuta na baba zenu wa kiroho na kunyunyizia maji kwa jina la mambo kama haya. Pendwa, haufanikiwi hapa, hautoboi. Utapakwa mafuta mpaka uwe mkaa, yani mweusi ti uwe kama mkaa kweli kweli, na ufe kweli ukiwa unatembea unaishi. Sasa amesema wale waliopakwa mafuta, yani you have the anointing of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You have the anointing. You have received the anointing from the Holy One. Ndio maandiko matakatifu yanasema kwa Kiingereza. Kwa hiyo umepokea mpendwa, nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, pendwa, uwe na kiu na njaa ya kupokea, yani ya kupakwa mafuta, yani ya kutiwa mafuta na Baba Mungu wa mbinguni na sio wanadamu. Na ndio maana kama wewe unauliza hivi, wewe baba yako wa kiroho ni nani? Mama yako wa kiroho ni nani? Wewe umesomea shule gani? Umeenda kusoma Marekani? Umeenda chuo kikuu cha Marekani cha kithiolojia cha kwanza ulimwenguni? Toka huko, toka huko, toka mbele zetu. Unatuhubiria theolojia zako mpendwa. Tunamhubiri Yesu, Yesu, na anakwambia na wewe hapo ulipo una smartphone, anza kuhubiri mpendwa. Haijalishi wanasikia watano wangapi. Inaweza kuonyesha kwamba inakatisha moyo, lakini wewe usikate moyo, usikate tamaa, usife moyo, maana huyo ni shetani anakwambia, oh, angalia wewe injili yako kama vile haisikiki kivile. Anataka akuonyeshe kwamba wewe hauhubiri injili ya kweli, na kipindi wewe ndo mhubiri bora duniani na hata mbinguni huko. Yani hata mbinguni wanakufahamu, wanasikia, yani huyu jamaa anamtangaza Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na sio dini tena ya kukusanya mapato kama vile ni idara ya serikali ya mapato. Mpendwa, tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo amesema mpendwa, hakuna uongo utokao katika kweli. Na akasema, je, mwongo ni nani? Je, mwongo ni nani? Akasema hivi, mwongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Hey, na hapo Mayahudi, hii dini ya Judaism, hawa watu wamekalia sheria za Musa na torati zao, wanashindwa kumtambua Yesu. Unajua watu wanajidanganya, oh, muhonda Mungu atawanani hii. Wewe wasipomkubali Yesu, labda hii Biblia iwe ni uongo. Vinginevyo, ambaye hana baba, ambaye hana mwana, hana baba, huwezi kusema namjua Mungu na Yesu hajampokea, unaenda motoni. Na wewe unayesema Oh, mimi natoa sadaka, yani michango yote, oh, nini, matumizi yote ya kanisa na dini letu, mimi hata askofu ananifahamu. Yani hapo sijakusikia wala sikuelewi. Oh, mimi mchungaji ananifahamu vizuri, nafahamika sana. Yani hapo sijakusikia wala sielewi vizuri, na siwezi nikakuelewa, maana hata mchungaji wenu ahubirije mpendwa, afanye nini? Au huyo mwinjilisti wenu au nabii yenu afanyeje? Alete mamilioni kwa Yesu, ahubiri maisha yake yote. Lakini kama anaficha dhambi kama tunavyoona kipindi hiki, haitakusaidia chochote. Wewe umekuwa daraja ya watu wengine kuvuka mpendwa, au kuvukia. Watu wamepitia wewe, na hiyo inawezekana. Usije kadhani kwamba oh, mimi nimemtumikia Mungu miaka mingi. Umemalizaje mwendo? Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba kwamba Bwana niongoze nimalize mwendo huu salama. Ai, maana wengi walianza huko vizuri, walianza vizuri sana. Ilikuwa ni Yesu anawaambia watu, jameni, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Lakini sasa hivi amekomaa, amepata umaarufu, anajulikana, amekuwa naye amebadilika kuwa mpinga Kristo. Yaani anaona kwamba Yesu hana thamani kivile, Yesu sio wa kuhubiria tena, maana halipi Yesu. Yesu haingizi kipato. Na ndio maana wachungaji wengi, wahubiri wengi, wainjilisti wengi hawamtangazi Yesu. Mpendwa, mimi nakwambia kama bado wewe unaingia kwenye kanisa, maana tunapoongelea kanisa ni pale mnakusanyika. Inawezekana hata ni familia 3, familia 4, familia 7, familia 10 mpaka 1000 na kupanda. Maana lile ndo kanisa, mkusanyiko wa watu ambao wana nia moja ya kumtukuza, wamejaa au wamejazwa roho moja ya kumtukuza Yesu. Ndo kanisa lile mpendwa, sio lile jengo. Kama wewe bado unaenda pale na labda mhubiri wenu yeye anakemea dhambi siku zote, anakataa uovu wa kila namna, pendwa, mimi nakwambia kwamba huyo hata asipokupaka mafuta, hata asipokunywesha maji ya upako na chumvi na mafuta na vitambaa na nini, nakwambia huyo msaidie na mumtunze ili kwamba aendelee na kazi vizuri. Maana mtu wa hivyo wa namna hiyo kumpata katika dunia hii tulionayo, dunia ya leo ya kizazi kipya ya kidijitali ya mwaka 2024, watumishi hao hatuwaoni. Na ndio maana siku ya leo na kuonya tahadhari juu ya hawa wa upako wanaojiita wao wamepakwa mafuta wao nini na nini. Pendwa, hapana. Mwingine anakuambia kwa sababu ya usomi wake ndo anaonyesha kiburi cha ncha cha kuhubiri. Anakwambia nina degree ngapi, nimesoma mpaka theolojia ya mwisho. Sikuelewi. Sikuelewi mpendwa. Maana hata hawa wengi wao tunaowaona kwenye maandiko matakatifu hawakusoma hiyo theolojia yako, hawajapata hizo digrii zako. Wengine Mungu tu alikuwa anachagua, anasema hey, Yeremia nakutuma sasa, kunaanza kuchemuka hapa. Anafanya excuses, anaanza kutoa sababu, vijisababu. Oh, mimi sio hivi. Bwana anasema nimekuchagua. Na watu wengi mmeshawahi kusikia sauti nasema wewe hubiri, wewe hubiri, unaanza Mungu sijasoma sasa nitaendaje kusoma theolojia ndio nihubiri wanisikilize? Pendwa, mpendwa wewe utaona, najua wengi wenu ulishasikia sauti kabisa nakwambia wewe. Unajua na shetani alivyo mjinga, atakuonyesha vijisababu vya muhimu kweli kwamba usihubiri.
Akuonyeshe kwamba wewe hujakamilika, wewe ona wewe kwanza unakuwa namna hii, wewe ni wa hivi. Na kipindi wewe ulisikia sauti na kwambia wewe anza kuhubiri, maana Mungu yeye ndo anajua kile ameweka ndani yako, sio askofu, sio theolojia ile. Hapana mpendwa, Mungu yeye mwenyewe ndo anajua ameweka ndani anini ndani yako. Maana kama vile Yeremia anaambiwa wewe nimekuchagua, yani tokea tumboni mwa mama, yani vile wewe haujaingia hata tumboni, nilikuwa yani mimi ndo nilipanda ile mbegu kwa sababu nitaka iote na ikue sasa, na sasa muda umefika, nenda. Lakini wengi wenu mnafanya vijisababu, na wengine wanaona wewe haujasoma utahubiri nini? Usomi wa nini? Kuhubiri sio usomi, kuhubiri ni kupakwa mafuta ndio uweze kuhubiri kweli. Kwa hiyo maandiko yakasema kwamba mwongo mpendwa ni mtu ambaye hakubali, au ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Na unajua mashetani wengi wako huko, maana ukishaambiwa kwamba Yesu ni Kristo, unajua yeye ndo kila kitu katika maisha yako. Hauhitaji mwanadamu mwingine, bali ni Yesu peke yake. Anasema hivi, mtu wa namna hiyo ndiye mpinga Kristo, yaani yeye humkana Baba na Mwana. Akasema hakuna yeyote amkanaye Mwana aliye na Baba. Yeyote anayemkubali Mwana anaye na Baba pia. Hakikisheni kwamba lile mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, kama lile mlilolisikia tangu mwanzo likikaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Hii ndiyo ahadi yake kwetu, yaani uzima wa milele. Nawaandikia mambo haya kuhusu wale watu ambao wanajaribu kuwapotosha. Nanyi upako mlioupata kutoka kwake unakaa ndani yenu, wala ninyi hamuna haja ya mtu yeyote kuwafundisha. Lakini kama vile upako wake unavyowafundisha kuhusu mambo yote, nayo ni kweli wala si uongo, basi kama ulivyowafundisha upako, anasema kaeni ndani yake. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, anasema mpendwa kwamba huyu asiyesema kwamba Yesu ni Kristo, anasema huyu ndio mwongo. Anasema hakuna yeyote anayemkataa Yesu akawa na Mungu aliye hai, akawa na Mungu Baba. Anasema hiyo haiwezekani kimpendwa. Anasema hilo ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo kama umeshamkataa Yesu, kwa lugha hii inamaanisha kwamba hii ni automatically, inamaanisha kwamba umemkataa na Mungu aliye hai. Sasa mpendwa, akasema kwamba aliyemkataa mwana hana baba, aliyemkubali mwana ana Mungu pia, ana baba pia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mpendwa, kumpata Mungu lazima kwanza upate Yesu. Na ndio maana mpendwa, ukimpata Yesu umepata vyote na mambo yote, na zaidi ya yote na Mungu umempata. Mpendwa, hapa akaongelea tatizo moja ambalo linaonekana siku tulizo nazo. Mpendwa, anasema kwamba hakikisheni kwamba lile ambalo ulisikia au ulipokea mwanzoni likae ndani yako. Pano mwanzoni ulipokubali kumkabidhi Yesu maisha yako au kumfanya Yesu Bwana na Mwokozi wako, ni kwamba ulijua kwamba Yesu ndo kitu, yani ni yote katika yote, kwamba hakuna kitu au jambo lolote ambalo ni bora zaidi ya kumpata Yesu. Ndio maana akasema kwamba hakikisha kwamba hiki ambacho ulikipokea mwanzo, yani kwa lugha nyingine ulimpokea Yesu, kwa hiyo baki ndani ya Yesu. Sasa shida ni kwamba siku tulizo nazo hawa manabii wa uongo, wahubiri wa uongo, hawa wapotoshaji wamekuja na injili mpya za kizazi kipya, za mambo mapya, za mitandao mipya. Kwa hiyo ni mafundisho tofauti kabisa na vile wewe ulivyofundishwa mwanzoni, kwamba ukae ndani ya Yesu. Point, kwamba Yesu ndiye mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega, kwamba ukimpata Yesu umepata vyote. Lakini siku tulizo nazo unaona nini? Na ndio maana kwambia unaona nini kutoka kwa manabii zenu, wazee wa upako, sijui wengine wanajiita madini na yani Mungu atusaidie. Madini yamefunguliwa dunia zote, na hayo yote hamsikii Yesu. Ho ni pokea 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 na pokea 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 na pokea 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 na pokea pokea na pokea na pokea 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 na pokea pokea na pokea. Inuliwa, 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 inuliwa. Panda, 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 panda. Ho, maji ya upako, maji ya upako, mafuta, mafuta, ugawaji wa pesa, wa pesa, wa vyakula, wa vyakula. Hizo injili mpendwa ni za waongo. Hao ni waongo wote. Hatuhitaji kusema jina la mtu, maana watu kwambie Yesu, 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 akaa ndani ya Yesu Kristo. Na wewe una akili nyingi, ni mchambuzi wa mambo, mwana falsafa, mwana filosofia maarufu sana, umesoma falsafa au unajua critical thinking and analysis, unaweza kuevaluate na kuassess mambo na kuanalyze vitu kwa upana zaidi, na unachambua Yesu na atokea wapi, ni Mungu wa namna gani, wa taifa la Israeli, sijui wa wapi, wa nini. Wewe ni umejaa mapepo, wewe ni shetani. Au wewe unayeaminishwa na hawa waongo kwamba Mungu atakubariki bila kufanya kazi. Angalia wakina Paulo mpendwa, walikuwa wana haso kweli kweli, walikuwa wanafanya kazi, wanasema hatutaki kuwa mzigo kwenu wapendwa. Msije mkaanza kusema kwamba tumekuwa tunachukua sadaka zenu na matoleo. Au tulikuwa tunawalazimisha kutoa vikumi vikubwa. Wanaambia sadaka za kujiteketeza, sadaka za kujiondoa kwenye laana za ukoo. Mwingine anakuambia ukitaka nikuombee, toa sadaka ujiungamanishe na madhabahu. Yaani hapo sikuelewi. Mwambie rudia tena. Yaani mwambie rudia mara bilioni 1 mpaka akate simu. Anakwambia utoe sadaka ujiungamanishe na madhabahu yake. Huyu ni zaidi ya shetani. Yesu sio kujengea udongo na simenti ukasema oh, madhabahu hii ndo anakaa Yesu. Yesu anakaa ndani ya mioyo yetu mpendwa, anakaa ndani yetu, hakai kwenye kitu pale. Kama kanisa lile limejaa wazinzi, ile madhabahu Yesu hawezi kukaa. Kama ile sadaka, ile madhabahu kuna uovu na mambo ya giza ya kila namna, hawamhubiri Yesu Kristo, inamaanisha kwamba Yesu hayupo pale. Kwa hiyo mpendwa, amesema kwamba Kile ulichokisikia mwanzoni. Na unajua wengi wetu, na hapa kuna shida moja ambayo nataka nikwambie mpendwa, au ukiangalia au ukiwachunguza Wapentekoste wengi wa zamani wamefia kwenye dini, wanatesekea kwenye dini, wanapitia mateso makubwa kwenye dini zao. Waromani, Wasabato, Waanglikana, Wamoravian, Wapresbyterian, wao ni Waislamu, wao ni Wahinduism, wao ni Mabuddhism. Hawa wote au Majudisti hawa wote wanateseka kwenye dini zao. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kile tulichokisikia mwanzoni. Yaani Yesu, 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 jina lipitalo majina yote. Wameacha wakatoka wakafuata mahubiri mengine. Hawa watu wanaokuja wanaonyesha wana upako, lakini hapa maandiko matakatifu yamesema kwamba mpendwa, amesema yani kile ulichokisikia mwanzoni ukikubali kikae ndani yako, ukabakia nacho, amesema mpendwa, utakuwa umebakia ndani ya Yesu, na Yesu na Baba wote watakuwa ndani yako. Akasema mpendwa hivi kwamba amekupa ahadi. Kama wewe umefanya hivyo, ahadi yako kutoka kwa Mungu ni kwamba una uzima wa milele. Akasema nawaandikia haya kuhusu wale watu ambao wanajaribu kuwapotosha. Kumbe wapo watu ambao wanajaribu siku zote mahubiri yao wanawapotosha ninyi. Oh, mimi nimekaa mlimani, oh, siku 1000 nimekuja nimepokea upako. Na ninachokisema ni Mungu mwenyewe anaongea. Ninachokisema mpendwa, unachokisema ambacho ni Mungu ni haya maandiko, sio zaidi ya haya. Lakini mpendwa, kumbe hapa maandiko yanakwambia na wewe kama wewe umesimama kweli ndani ya Yesu Kristo, anasema una upako. Ndio maandiko, sio mimi mpendwa. Amesema nanyi upako mliopata kutoka kwake unakaa ndani yenu. Upako uliopokea kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Yesu, anasema upako huo unakaa ndani yenu. Yaani Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Wakristo wengi, Wapentekoste wengi, Wasabato wengi, Wakatoliki wengi, adini, wanadini wote na walokole wote duniani wamekufa. Aniseme asilimia kubwa, maana nikisema wote labda hapo kutakuwepo wachache sana, lakini nasikitisha kwamba walio wengi asilimia 99.9 hawana upako wa Mungu utokao kwa Mungu. Wana upako wa baba zao wa kiroho, wa maskofu zao, wachungaji wao, wainjilisti wao. Hawana upako huu ambao neno la Mungu linatuambia. Na ndio maana wapendwa, na waonya kuhusu watu hawa. Amesema kwamba kama wewe una upako huo na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anasema kwamba hauhitaji mtu yeyote, hauhitaji mwanadamu yeyote wa kukufundisha chochote. Amesema wazi hapa. Anisome vizuri maandiko, yanasema kwamba nanyi upako uliopata kutoka kwake unakaa ndani yenu, wala ninyi hamna haja ya mtu yeyote kuwafundisha. Anasema lakini kama vile upako wake unavyowafundisha kuhusu mambo yote, nayo ni kweli wala si uongo, basi kama ulivyowafundisha, kaeni ndani ya Yesu Kristo. Hauhitaji, amesema mtu yeyote, hajachagua au nihitaji mimi. Na ndio maana mimi hapa nipo kukuhubiria mpendwa na kukumbusha, na pia niwahubirie wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Anasema mpendwa, hatuhitaji mtu yoyote, maana manabii wa uongo wamejaa, wametapakaa dunia yote. Hawa wapinga Kristo Wametapakaa kila kona ya dunia. Na wewe mpendwa, siku ya leo nakwambia umepokea upako utokao kwa Mungu. Usipokee upako wowote kutoka kwa mtumishi yeyote. Pokea kutoka kwa Mungu, pokea kutoka kwa Yesu, pokea kutoka kwa Yesu. Amesema upako, yani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema pokea, pokea mpendwa. Sio hivyo anavyo, pokea na pokea ruka, fanyaje fanyaje. Hapana mpendwa, amesema kama una Roho Mtakatifu, upako huyu ndio unaokufundisha, unavyokufundisha mpendwa, nasema ni kweli isiyopingika. Na watu wengi hapa ndio wanashindwa kumsikiliza Yesu. Mungu anapoongea na wao wanashindwa kuelewa kwamba ni yule upako au ni ule upako, ni yule Roho Mtakatifu aliye ndani yangu anaongea na mimi. Maana atakwambia mambo ambayo yanaendana na maandiko matakatifu, mengine yote utakayosikia ndani yako, maana kunakuwa na sauti mbalimbali ndani yako. Pendwa, ukisikia sauti yoyote ambayo inakwambia kitu na ukichunguza kwenye maandiko matakatifu haviendani, jua kwamba huyo ni shetani. Maana lolote atakayokwambia Roho wa Mungu au upako utakufundisha lazima itaendana na maandiko matakatifu mpendwa. Na ndivyo unavyotakiwa kufanya, kuwatambua hawa waongo, hawa wapinga Kristo ambao wamejaa dunia yote, wamejaa dunia yote, kila kona ya dunia. Wanasema vitu ambavyo haviendani na maandiko matakatifu. Yaani wao wanakuhakikishia jinsi wanavyoweza kubariki wao, wanatoa mafuta ya upako na nini na nini. Mpendwa, hayo yote ni ya kishetani, maana hakuna awezaye kutenda muujiza kama sio Yesu. Na kama muujiza haupati kutoka kwa Yesu, basi mpendwa, unapata kutoka kwa shetani. Maana wanakuombea hawasemi jina la Yesu. Maana mpendwa, usipotumia jina la Yesu Kristo hauwezi kufanya lolote. Mpendwa, abarikiwa kupokea maneno haya. Niamini kwamba sasa hivi umetambua siri ya kwamba wewe una upako, na upako ndo una au roho uliompokea kutoka kwa Mungu ndo anatakiwa akufundishe, akufunulie mtumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na tuendelee kuwa pamoja, na nikusii pia tena mpendwa kwamba usambaze ujumbe huu kwamba uwafikie wengi. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea neno hili katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.